Ambako huko mwandishi Maulid wa Kipevu naye aweze kutujuvya nini kinaendelea katika zoezi hili la upigaji wa kura.
Naam.
Naam, alo Maulid wa Kipevu.
Naam.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri na tuko katika kituo cha Kiongoni, shule ya Kiongoni Makunduchi hapa ambapo kabla Asha hatujaniambia lolote, tupo na Mheshimiwa Harun Ali Suleiman. Dakika chache zilizopita, kama dakika 3 hivi, amepiga kura katika kituo hiki. Ni kituo kile ambacho na mimi nimepiga kura. Labda kabla umsikilize tu anasemaje. Mheshimiwa, umepiga kura yako sasa hivi, labda unaambiaje wananchi?
Kwanza kabisa nashukuru kwamba alhamdulillah tumeamka salama na mambo yanakwenda vizuri. Nimefurahi kuona wananchi namna walivyojitokeza na kura zinapopigwa, alhamdulillah kuna utulivu sana. Na mimi mwenyewe nimetumia nafasi yangu ya kidemokrasia, alhamdulillah tayari nishapiga kura. Bila shaka nishapiga kwa wagombea wangu wote ambao nawaunga mkono kwa chama changu. Na nashukuru vile vile kwamba nimepata fursa hii asubuhi ya leo kutembelea vituo kadhaa na hali ni shwari katika vituo mbalimbali, kwa sababu na mimi mwenyewe ni kama ni mgombea, lakini vile wakati huo ni kiongozi, basi na wajibu wa kutembelea kuona maeneo kama hayo. Lakini nashukuru kazi inakwenda vizuri sana.
Mheshimiwa, nayo ni mgombea, umejipiga kura au?
Sasa unanipa jawabu ni swala maana naona
Na wasiwasi kama hukujipigia huo. Naam.
Kwanza nimepiga rais wangu kwanza, jambo la mwanzo kabisa, baadaye na mimi mwenyewe nikajipiga kura pale na diwani wangu. Bila shaka ndio utaratibu ulivyo.
Kuna wengine hawajajitokeza bado kupiga kura.
Unajua tatizo la watu wetu, wananchi wetu, mara nyingine wanaangalia mazingira kwanza. Mimi nitakwenda baadaye kidogo, mimi nitakwenda baadaye kidogo. Lakini kadri tumekaa hapa, unavyoona watu wanavyojitokeza mmoja baada ya mwingine, nina hakika hata kitimia saa 7 saa 8 watu wote tutakuwa tushajitokeza hapa, hakuna matatizo.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Acha ni Mheshimiwa Harun Ali Suleiman huyo akizungumza na moja kwa moja mara baada ya kupiga kura hapa. Labda unaniulizaje swala jingine, labda ni kujibu.
Labda nini ungeuliza baadhi ya wananchi wanalizungumziaje zoezi hili na nini matarajio yao baada ya kukamilisha hili zoezi zima la upigaji wa kura?
Asante, nimetembelea maeneo mbalimbali Kizimkazi, Dimbani, Kusini Mzuri, Muyuni, Muungoni na maeneo mengine nimepita na nimeona hali ni shwari. Pote pale tumepita hali ni shwari na wananchi wanajitokeza. Wananchi wengi zaidi wamejitokeza mapema asubuhi, na sasa hivi ni wananchi mmoja mmoja, wale ambao wamebakia bakia ndio wanajitokeza kwa ajili ya kupiga kura, na wengi wao wamepongeza hatua hii ya utulivu na usalama ambao umewekwa na wananchi ambao wanapata fursa ya kupiga kura. Hakuna zogo, hakuna fujo, ni wanaenda wanachukua vile kadi zile karatasi za kupiga kura na wanasema kwamba wanaweka. Hiyo ni hali halisi ambayo ipo katika vituo vingi vya wilaya Kusini ambapo nipo. Pia tumepata fursa ya kuzungumza na rais, mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha CCK, ndugu Ali Hatibu, ambaye na yeye amesifu hatua ya amani, utulivu na jinsi wananchi ambavyo wanajitokeza.
Nakushukuru Kipevu. Tukiwa na zaidi tutakutafuta. Acha nielekee kisiwani Pemba ili tuweze kujua na hali ikoje.
Asante.
Na mtazamaji, hivi punde tu nilikuwa nikizungumza na Maulid wa Kipevu ambaye yeye yuko katika jimbo la Makunduchi wilaya ya Kusini katika kituo cha Kiongoni. Hivi sasa naelekea kisiwani Pemba ili kuweza kuwasiliana na Juma Musa naye aweze kutujuvya hali ikoje huko kisiwani Pemba kuhusiana na zoezi zima la kura hii ya marudio. Naona Mbali na simu na mtazamaji, tunaendelea kukupa hali halisi kuhusiana na
Simu yako haipokelewi.
Juma Musa bado hayuko tayari kupokea simu yetu. Na mtazamaji, acha ni wasiliane na Mtumwa Saidi ili naye aweze kutujuvya hali ikoje kuhusiana na zoezi hili la kura ya marudio.
Shilingi 150 kwa wiki, bonyeza nyota kupata wimbo huu.
Na mtazamaji, tunayoyapata kupitia kwa waandishi wetu, hali kwa kweli ni tulivu na wananchi wanaendelea kupiga kura kwa amani na utulivu.
Shilingi 150 kwa wiki, bonyeza nyota kupata wimbo huu.
Hivi punde tu tutaweza kuwasiliana na Mtumwa Saidi naye aweze kutuelezea hali ikoje katika kituo ambacho yupo ili
Bado namkumbuka sana, ananifanya silali, jua kali.
na mtazamaji, basi tutaendelea kukuletea kile ambacho bado tutaweza kuwasiliana na baadhi ya waandishi baada ya muda mfupi. Wacha nirejee tena kisiwani Pemba kuwasiliana na Khadija Kombo naye aweze kutujuvya nini kimetokea huko kisiwani Pemba katika zoezi hili la upigaji wa kura ya marudio.
Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Studio ZBC Khadija.
Ndiyo,
Tunaomba utuelezee uko katika kituo gani katika harakati hizi za upigaji wa kura hii ya marudio.
mimi nipo katika kituo cha Shidi, jimbo la Mkanyageni, wilaya ya Mkoani, na hapa katika kituo cha Shidi tokea wakati wa saa 1 asubuhi ilipofunguliwa vituo, basi harakati hizi za upigaji kura zimekuwa zikiendelea kwa vizuri kabisa.
Ndio.
Hali ni shwari, watu wanajitokeza taratibu kuja kupiga kura,
Ndio.
zimekuwa zikijitokeza. Lakini moja kwa moja tunaye mkuu wa kituo hiki Bwana Shen Amani ambaye yeye atatueleza hali halisi inavyoendelea tokea wakati wa asubuhi mapema ili kuanza kazi kituo hiki hadi hivi sasa tunavyozungumza. Labda Bwana Shen, ungechukua fursa hii ukawaelezea wasikilizaji hali ikoje katika kituo hiki cha kupigia kura.
Naam.
Kwa jina naitwa ndugu Sheni Amani, ndio mkuu wa kituo hiki cha Shidi. Kwa kweli kituo kimefungwa saa 1 kamili za asubuhi na watu walijitokeza, sifa tulivyotegemea kama hawatajitokeza, lakini wamejitokeza kwa wingi na hivi sasa ndio tunaendelea katika zoezi hili.
Labda wananchi watarajie nini baada ya hili zoezi ama nini maoni yako kwa wananchi kuhusiana na zoezi zima la uchaguzi?
Wananchi wategemee matarajio na mafanikio mazuri katika kituo hiki cha Shidi.
Asante sana na kushukuru.
Baada ya kuzungumza na mkuu wa kituo, basi karibu yangu hapa yupo sheha wa shehia hii ya Shidi, Bwana Isa Aman. Labda naye haitakuwa vibaya kama atatueleza kwa upande wake Isa Aman, kwa upande wake atatueleza labda hali ikoje, kwa anaionaje tokea tulipoanza zoezi hili la upigaji kura wakati wa saa 1 asubuhi.
Naam, nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kufika hapa kwa usalama, na tupo na wenzetu hapa wengi na tuendelea vizuri katika upigaji wetu wa kura. Hauna bughudha, hauna zogo, hauna tafurani yoyote, twenda kistaarabu, twenda Maridadi kabisa, hatuna wasiwasi na kazi enda vizuri sana. Asante. Naam.
Khadija. Khadija.
Naam.
Pamoja na zoezi hili la upigaji wa kura, tuki ya katika upande wa harakati za kawaida za wananchi za kuweza kujitafutia maendeleo ama riski zikoje?
Harakati ziko kama kawaida, wafanyabiashara wanaendelea na shughuli zao, maduka yote yako wazi, watu wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida, hakuna tofauti yoyote na siku nyingine.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Na mtazamaji, huyo alikuwa ni Khadija Kombo kutoka kituo cha Shidi kule kisiwani Pemba, jimbo la Mkanyageni, wilaya ya Mkoani, ambapo ametuelezea hali halisi ilivyo. Hali ni shwari na wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi kupiga kura na wanaendelea na shughuli zao.